Alright, ebana, moja kati ya tukio ambalo lina trendi sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni tukio la Mama Amina, msanii chipukizi wa muziki ambaye kwa hivi sasa anafahamika kwa jina hilo kwa namna ambavyo anapiga ngoma zake, watu ambavyo wamezipokea ngoma zake, muonekano wake na the way anavyoongea na vitu vingine kama hivyo vimezidi kumfanya kuwa pale juu kwenye muziki ambao anaufanya, muziki wa singeli. Sasa wakati kampeni za CCM zikiendelea Tabata jijini Dar es Salaam, amekutana na Diamond Platnumz, ambapo Diamond alikuwa na shughuli zake kama mmoja wa wasanii walioenda kutumbuiza kwenye kampeni hiyo, lakini pia Mama Amina naye akiwa kama msanii na yeye akiwepo kwenye kampeni hizo. Sasa issue so kukutana kwa Diamond na Mama Amina, lakini the way Mama Amina alivyoweza kumhandle Diamond Platnumz licha ya kuwa ndo amemuona for the first time, na reaction yake, the way yuko excited, confidence ya hali ya juu, kwa sababu ukiangalia Diamond alikuwa hajamuona Mama Amina, lakini Mama Amina ndo akamuita Diamond, hizo dharau na kusalimia, and akamsogeza sehemu akapiga naye picha. Diamond naye akamwambia nakuona tu uko mtandaoni una ujasiri, kumbe ndo wewe, na chats kama hizo ambazo walikuwa nazo. Sasa Mama Amina ukiangalia amesifiwa kwa confidence yake, namna alivyomuhandle Diamond, kwa sababu kuna watu ambao walishawahi kumuona, mashabiki walishawahi kumuona Diamond kwa mara ya kwanza, wanasema oh, ukimuona sijui unatetemeka, huwezi kuongea, lakini kitu alichokifanya Mama Amina imekuwa so excited hata kwa watu wengi ambao wameliona na kulifuatilia tukio hilo. Tukio lenyewe ndo hili hapa.
Karibu sana hapa Ilala. Mbele yako ni wananchi wa Ilala ambao wamejitokeza kwa wingi asubuhi hii kwa ajili ya kuja kukusikiliza mgombea wetu. Wana Ilala, niwaulize swali, mmemwona mgombea urais? Mmemwona? Napunga mkono juu ya baraka kwa rais wetu Dr. Samia oye! Hakika Ilala mmetisha, mmetisha sana. Mheshimiwa mgombea.
So ndo kama ulivyoona, so unaweza uka drop your comments umelitafsiri vipi, kwa sababu Mama Amina ameonekana kwa excited, ni kama vile amefurahi msanii wake pendwa amepiga picha na vitu kama hivyo. So wewe umelitafsiri vipi? Drop your comments, bila kusahau ku like, ku share, ku subscribe PMTV2. Mimi naitwa Best Benny, you already know. Stay tuned baby.